Katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, kesi zilizofunguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Joelson Mpina pamoja na zile zilizofunguliwa na wakulima wa miwa kutokea bonde la Kilombero zilikuwa zinatajwa katika eneo hili. Pamoja na mambo mengine, wajibu maombi katika kesi hizo ni Jamhuri, ikiwemo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, Waziri wa Kilimo, Waziri wa Fedha, Bodi ya Sukari Tanzania, baadhi ya makampuni ambayo kwa mujibu wa waleta maombi wanasema ya kwamba yalikabidhiwa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi kinyume na taratibu, sambamba na mwanasheria mkuu wa serikali. Mahakama hii siku ya leo imepokea kesi hizo tatu. Mawakili, jopo la mawakili zaidi ya 100 wamejitokeza kuwatetea waleta maombi hawa ili kuona namna gani haki inatendeka. Baada ya kesi hizi kusikilizwa kwa mara ya kwanza katika mahakama hii, nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Joelson Mpina na baadhi ya wakulima hao kujua kinagaubaga nini kiini chao katika kesi hizo.
Hii kwanza kabisa kama ambavyo mwakilishi wa mawakili wangu Mheshimiwa Boniface Mwabukusi alivyomaliza kuzungumza hapa, kama alivyowaeleza mawakili wangu ambao leo wameapia mahakamani 6 na wengine kama mlivyotangaziwa kwamba wako mawakili zaidi ya 100 ambao wamejitokeza katika kutetea haya mashauri matatu ambayo yamemaliza kuzungumzwa hapa na mawakili wangu. Na mimi tu nataka kusema kwa sababu katika hii hatua, kwanza kuwashukuru sana katika hii hatua tuliyofikia mawakili wangu waliojitolea kwa ajili ya haya mashtaka yote matatu kuyaendesha bure, lakini pia kwa ushirikiano wao wa kuandaa haya mashtaka mpaka hii hatua ya leo tunaweza kusimama mahakamani tukiwa na nyaraka ambazo zimekamilika, nyaraka ambazo zina ushawishi wa kutosha kwa mtu yoyote ambaye ni mhusika katika kutusikiliza. Na niseme kwamba tumefika hii hatua ya mahakama, kama nilivyosema kwamba sina mengi sana ya kusema kwa sababu sasa tunaingia tunayoingia kwa sasa ni majibishano ya kisheria yanayoendelea. Na mimi niseme kwamba ninajua katika uamuzi huu niliouchukua ni uamuzi ambao ni maamuzi magumu kwa mbunge kuchukua hatua hizi, lakini pia kuzichukua hizi hatua ambazo yalikuwa ni mjadala bungeni, na baadaye sasa huu mjadala bungeni, baada ya mjadala huu bungeni kushindikana, sasa umehamia mahakamani. Hii ni challenge kubwa, ni challenge kubwa kwa wabunge wenzangu, ni challenge kubwa hata kwa wabunge wa kanda hii ya Afrika Mashariki, ni challenge kubwa kwa watu waliopewa dhamana ya uwakilishi, kwamba kama inaweza ikashindikana utetezi ndani ya chombo kile ambacho tulichopewa kwa ajili ya kusimamia rasilimali za taifa. Nitaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Kesi zetu zimepangwa tarehe mbalimbali, zingine zitakuwepo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu, na nyingine itakuwepo tarehe 2 zitakuwepo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu, na nyingine itakuwepo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo tunashukuru pia hata uendeshaji unavyoenda, tarehe zinapangwa reasonable, na mimi niwahakikishie mawakili wangu kwamba nitaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na naendelea kuunga mkono sheria uliopitishwa wa kubadilisha utaratibu wa uagizaji wa sukari nje ya nchi, na wao wanaona kabisa kwamba mabadiliko hayo yaliyofanywa yatafanya hiki kilimo cha miwa hapa nchini kufa, itafanya masoko yao wanayoyatarajia kwenda kuuza miwa yao kufa. Na ndio maana wakaja kuona kwamba kwa sababu hizi hatua zimeshafikiwa mpaka hatua ya mwisho kule bungeni na serikalini, waje hapa kwenye eneo ambalo ndio sehemu ya haki, waje kudai haki hiyo ili kuhakikisha kwamba zinapatikana sheria ambazo zitakuwa na balanced equation. Utafutaji wa haki hauwezi ukaishia bungeni tu, kwa sababu mlango wa mahakama upo, tena ni mlango wa kikatiba. Lazima kutumia milango hiyo kikamilifu ili kuhakikisha kwamba viapo vyetu tulivyoviapa kwa Watanzania, viapo vyetu tulivyoviapa kwa Mwenyezi Mungu tunavitendea haki. Maanake hauwezi ukawa mwakilishi wa wananchi halafu ukawa na uwajibikaji ambao ni wa kutiliwa mashaka, ukawa na usimamizi ambao ni wa kutiliwa mashaka. Viapo vyetu ikawe vipimo vya kusimamia mambo ya kitaifa na kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo.
Naitwa Fidea Aidan Zambi, ni mkulima mdogo kutoka Kilombero. Kwa hali ambayo tulio sasa naye, kweli ni hali ni ngumu sana. Mimi niwaambie wazi waandishi wa habari, kwa kweli tumeona hili jambo linakoelekea, kwa kweli linaelekea kutuangamiza. Sababu tuliambiwa tung'oe miogo, Tung'oe mahindi, tupande miwa, ndio zao litakalo ambayo tutusaidia. Lakini tumeona mpaka sasa naona itarudia awamu ile ile ya kupanda mahindi na mihogo, kwa sababu tunaona sasa miwa inakuwa haina soko. Kwa hiyo tunaishi maisha ni magumu, ni magumu. Mimi ni washukuru waandishi wa habari, nimshukuru Mheshimiwa Mpina, nishukuru na wanasheria. Kweli hili jambo mimi tuwe pamoja, tuungane. Kwa kweli tunaona kwamba tunaenda kuangamizwa. Sisi ambaye tunajua tuna upeo, tunaomba na Watanzania, sisi tumekuja hapa sio kwa niaba yetu, kwa niaba ya faida ya Watanzania wote. Hata Mheshimiwa Mpina yeye ni mlimaji wa pamba, lakini ameamua kuliona hili jambo halijakaa vizuri. Kwa hiyo ameona kwamba linaenda kutuangamiza. Kwa hiyo wote tunaomba Mungu atusaidie, Watanzania mtusaidie, wenzetu tunasafiri kwa wakati mgumu, Mpina mwenyewe anasafiri kwa wakati mgumu, waandishi wa habari nao pia na wanasheria wana hali ngumu. Watanzania tunaomba mtuchangie. Hatuna mengi ya kusema. Kupitia hayo ni washukuru waandishi wa habari na wanasheria na Mheshimiwa Mpina. Mungu amtangulie kwa yote ambaye anapambana naye. Nimemaliza.
Mheshimiwa Mpina kwa jinsi ya kutetea hoja ya wakulima miwa kule bungeni. Lakini la pili ni washukuru wanasheria ambayo Mheshimiwa Mwabukusi na wenzake wale mia na katika kutetea jambo hili na kulibeba kwa nguvu zote. Japo sisi wakulima ni maskini sana kama mnavyotuona, tunakuja hapa kwa kuombaomba, tunatembea usiku wa manane kwenye malori, tunafika mahakamani kuja kuwasilisha na kusikia kesi yetu jinsi inavyoendelea. Tunawashukuru sana wale wanasheria waliojitoa kwa nguvu zao zote, na tunamwomba Mungu awajalie kile kipato ambacho anachopunguza kwa ajili ya kuja kututetea sisi wakulima ili aweze kuwaongezea. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa mwanasheria pale amesema biashara hii inaelekea kubaya. Ukitaka kutambua inaelekea kubaya, mpaka sasa tunapoongea wakulima hawajalipwa malipo ambayo yatakiwa walipwe tarehe 12. Kutokana na hali ya soko imekuwa mbaya, mwekezaji hakuuza sukari, ameshindwa kuwalipa wakulima. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa mpaka leo tunaongea toka tarehe 12 hawajalipwa, na hata mwezi ulioisha walilipwa tarehe 20 na baada ya tarehe 12. Kwa hiyo hali inaenda vibaya, na ametoa barua rasmi kuonyesha kuwa hali ya soko ni mbaya na ataendelea kulipa nje na tarehe ambazo tulizojipangia kwenye mikataba yetu pindi atakapouza sukari. Kama itaonekana sukari anaendelea kuuza kwa shida, yani kidogo kidogo, basi inawezekana malipo yakaendelea kuchelewa baada ya tarehe 12 akalipwa mpaka tarehe 30. Kwa hiyo hali tunataka tuone, tuseme kwenye vyombo vya habari, hali si nzuri ya soko letu la sukari kwa kifupi. Asanteni sana.